Chanzo cha kifo chake Dennis, ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha St. Paul, bado hakijajulikana. Hata hivyo, duru za kuaminika za tuarifu ya kwamba usiku huo wa Jumamosi, marehemu ambaye alikuwa akiishi ndani ya chuo hicho alienda kulala kwa rafikiye ambaye anaishi karibu na chuo hicho. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, marehemu alikatwakatwa mwili mzima na mwili wake kutupwa kando ya barabara karibu na soko la Manjiri.
Kitu mwendo saa 6 saa 7 ya usiku hivi nilisikia mtu akiscream nje akilia, "I'm not a Kenyan, mi sio Mkenya, mi sio Mkenya." Sasa sikujua ni nani, nikafikiria ni hawa ma student wenye wanaishi hapa ndani, maybe amerudi ako drunkard. Jirani aliniambia kuna mtu ameuawa pale, tukatoka tukaenda kuangalia, tukaona kweli mtu ameuawa pale, amelala pale, lakini wenye wamemuua tujui.
Kulingana na naibu chancellor wa chuo kikuu cha St. Paul, Profesa Joseph Galgalo, maiti yake ilipatikana leo asubuhi na mkazi wa eneo hilo ambaye aliripoti kisa hicho kwa polisi. Galgalo anasema ya kwamba kiini cha kisa hicho hakijulikani, lakini uchunguzi tayari unaendelea.
It's a very tragic, it seems like a murder case off campus. The student was away from the university, so this morning we woke up to this very sad news. Details are still sketchy. Police have taken charge of investigation, and we really want to know what really happened.
Ni kisa ambacho kimetia wakazi wa eneo hilo wasiwasi mwingi, wakilalamika ya kwamba kumekuwa na kesi nyingi za watu kuuawa kiholela.
Insecurity imekuwa juu sana, tumekuwa na vifo vingi sana. For sure, for the last 2 weeks nafikiri watu watatu wamekuwa wamekufa.
Mbunge wa Limuru Kiragu Chege sasa anatoa wito kwa serikali ichukue hatua kali dhidi ya ukosefu wa usalama eneo hilo.
Ukimwangalia mtu vile ameuawa, unajiuliza ni nini walikuwa wanamtakia, ni simu, ni pesa ama ni nini? Lakini tunaona mtindo hapa Karaji na pia tulikuwa naye kwa Mbera. Tunaona ni watu ambao nia yao ni uhalifu.
Safi Godana, Citizen Nipashe, Wikendi.